Hiyo ujinga yako, umechaguliwa safari moja, unafikiri kuna kitu umejua? Ati unadanganywa na watoto ya Facebook na internet, unafikiri wewe umekuwa kitu? Wewe bana, PunguzaKiherehere wewe kijana. Kuna kitu unajua, unatuambia nini? Mtu ambaye ulijishikilia kwa koti ya Raila ndiye uchaguliwe. Ngoja kwanza hii uchaguzi inakuja, upatane na wananchi vizuri, wakuulize maswali, wananchi wakuambie ile ya Ruto tunajua, wewe tuambie umetufanyia nini tangu tukuchague, ndio utatokwa na jasho. Wachana na hiyo unaongea ongea maneno mingi hapa, ni kama redio umemeza na hakuna kitu ambaye ya maana unatuambia.
Wewe nani ututoe? Na tumekufanyia nini? Na nani akuambia tunataka kuenda kwa upinzani? Enda peke yako Sifuna. Wachana Ujaluo. Utuache kabisa. Venye matako tunaachana. Wachana sisi. Wachana sisi kabisa. Juzi uliongea mbaya kwa Western. Ukatudharau sana Wajaluo. Kwenda huko. Hapana. Ati wewe uyuko kwa serikali ya Ruto. Sifuna. Mambo ni mawili. Ukae kwa serikali amuende. Ulazimishwi. Ni Raila alikuleta, akakulea kama yai. Raila yuko, uko na nani? Uchana ODM. Hujui miaka yenye imechukua Raila ODM kutengeneza ODM. Wewe umekuja juzi tu.
Uliza in whose hands we are safe. Na leo mimi nasimama na ujasiri sababu siogopi mtu, hakuna mtu ananilisha. Tutakuwa safe kwa mkono ya William Ruto. Kwa mnamaanisha nini? Mnasema serikali ya William Ruto ndio inalisha magoons, ina deploy magoon. Wale wa Murang'a walikuwa Wakalenjin. Wenye walikuwa Murang'a na mafimbo, Ruto ndiye aliwatuma ama Raymond Omolo? Saa hii tupige siasa bila uoga. Sababu gani? Wakati unakuwa muoga, unapata kama unanyanyaswa sana, na hiyo uoga ndio imeturudisha nyuma. Sifuna kama anajisikia yeye ni mwanaume sana, ameshika kila kitu kwa mwili ikajaza mkono, yeye aform party yake, asimame kama yeye ndio Sifuna na ako na party yake, tuone kama watu watamfuata. Sababu gani? Sifuna ndiye anafanya kina Osotsi wanapigwa. Dhambi ya Sifuna na itafanya mdomo yao ipigwe kweli kweli, sababu mdomo yao ndio ina spit maneno mbaya kwa president. Sifuna, mara ya mwisho, kama wewe ni mwanaume, jitokeze nje. Wewe form party yako, usimame na party yako. Wewe useme mimi Sifuna niko Western, mimi nasimama president against William Ruto ama against Gachagua. Sababu gani? Vijana wadogo na mabloga wanadanganya Sifuna na Gen Z. Gen Z wanaenda na wave. Sifuna ni wave. Ikifika Oktoba, hiyo wave imeenda na kinasonga songa. Kama unafuata Sifuna sababu unapewa mchele kidogo, wewe kula. But think of your children, think of your future. Saa hii sisi hatusupport William Ruto ati tunamuogopa. Tuna support William Ruto sababu tunampenda. Saa hii barabara zote zenye zilikuwa zinakuwa za matope, Nyanza kilo kuna barabara mpaka Kachiena. Si anafanya kazi. Saa hii mtu anaongea about devolution, makampuni. Mumias imerudi kwa mkono ya Waluhya, Chemelil imerudi saa hii, Kibos imerudi, Muhoroni imerudi. Wenye wajui, wenye waendangi ushago, wenye wanunuangi sukari, wananunuanga ile sukari inafungwa na karatasi ya yellow, ndio wajui. Ndugu yangu, enda kwa supermarket, angalia sukari ya Mumias, angalia sukari ya Chemelil, ya Muhoroni. Wacha kupinga Ruto sababu unaona watu wanapinga Ruto. Kama unachukia Ruto, jiulize wewe, Ruto amekukosea nini? Ama amekosea baba yako nini? Kama una support Ruto, tuna support yeye sababu yeye ndiye yako. Na ninasema ukweli mbele ya hizi kamera na mbele ya wanabunge. Hata mulete baba ya mtu asimame kama Gine Chebukati, hakuna mtu atashinda Ruto by force, by fire. Ruto ni president. Githuon.
Niko na rafiki yangu Sifuna. Kiburi sio mzuri.
Kwa uongozi. Jana nilisikia umetamuka, umeongea maneno mbaya sana kwa Oburu mpaka ikaniuma, kwa sababu huyo ni mzee, anafaa aheshimiwe na aongeleshwe vizuri. Ukamwambia hutaki kuwa SG wake, ukamwambia nini, maneno mbaya mpaka nikashtuka, sababu mimi sikujui hivyo. Mimi nakujua kama kijana mpole. Nakwambia rafiki yangu Sifuna, twende pole pole, na ukienda pole pole hata hii nchi utaongoza. Tuache Dr. William Ruto amalize yake 10, alafu mjipange hapo.